Kuna walemavu zaidi ya 400 hapa leo kwa ajili ya tukio la kuwapa kidogo, lakini kuna mambo mengi yataendelea hapa. Sio tukio la kawaida, tunafunga mwaka, lakini nyie Mama Ongea na Mwanao mmekuwa na vitu vingi sana ndani ya mwaka huu. Leo kuna nini na hapa, lakini unawaambiaje walemavu na serikali kwa ujumla?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu na cha pili tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuangalia kundi lenye ulemavu kwa jicho la kulia na kushoto. Kwa hiyo kwa yote ya yote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amewaangalia kundi la walemavu na ameona akae nao, anywe nao. Yeye hayupo lakini kivuli chake kiko hapa, kinatembea hapa, na ndio maana wadau mbalimbali wamekuja kuja kumuunga mkono. Kama mnavyoona kuna changamoto sana. Watoto wa kike wanapozaa mlemavu, baba humkimbia yule mtoto na unamkuta mama ndo anayeteseka naye mgongoni masaa 24. Lakini sisi tunabeba ile kauli kwamba umezaa labda haramu au umezaa, lakini wanasahau kuna ubinadamu na tendo lilikuwa la watu wawili.
Wawili
Kwa namna moja ama nyingine tumeonelea tubebe haya. Sisi kama taasisi kila mwaka tutakuwa tunafanya
umetufikia.
umetufikia, kila mwaka tutakuwa tunafanya umetufikia. Lakini sisi kama taasisi vile vile tuna tamasha la faraja la tasnia, na mwaka huu tulifanya na wakati tutafanya tena. Yote hii ni kuonyesha kwamba tunaamsha kuwa pamoja. Tanzania ni ya pamoja na Watanzania ndio sisi. Kwa hiyo lote hili tamasha mnaloliona leo ni kwa ajili ya walemavu. Kuna baiskeli zaidi ya 200, kuna sukari, kuna michele, kuna kwa mara ya kwanza mama anaenda kumpa bodaboda mtu mwenye nidhamu, mlemavu mwenye nidhamu anaenda kukabidhiwa leo pikipiki.
Safi sana. Safi sana.
Ziko pikipiki mbili zitakabidhiwa hapa. Lakini vile vile tuna wheelchair, tuna mambo mengi sana, lakini hakuna mlemavu ambaye hatatoka bila zawadi ya mama, kushikwa mkono na mama. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa na ni jambo sio langu, ni jambo la walemavu wenyewe. Makundi haya yafanye vizuri, yahakikishwe mama 2025 mama anakwenda na walemavu, kwa sababu ameboresha vitu vingi sana kwa walemavu. Kwa 2025 mama anataka kuona yale madarasa ya walemavu yanaboreshwa zaidi kama alivyoyaboresha sasa hivi, na kuna mambo mbalimbali yanafanyika.
Okay, nyie Steve, Mama Ongea na Mwanao mmekuwa kinara sana kwenye kuhakikisha jamii inasonga mbele kwenye vitu vingi sana. Mnadhani ni kwa nini nyie Mama Ongea na Mwanao na sio wasanii wengine wowote?
Sio kila mtu ana roho ya kujitoa, sio kila mtu ana uwezo wa kuandaa vitu kwa ajili ya jamii. Wengi wanaandaa vitu kwa ajili ya faida ya mifuko yao. Sasa sisi tunaona ni bora mfuko wako utune, lakini huo umegawana na wenzako ambao wenye uhitaji. Sio mfuko wako utune huo umedhulumu watu, hapana, au huo umetumia watu kupata riski, hapana. Pata, gawanyisha. Yule akicheka, wewe utaendelea kuzidi kupata.
Umesema mama na mwana kila mwaka utakuwa unawafikia. Tunataka tufahamu itakuwa ni kwa ajili ya walemavu au kwenye kaya tofauti tofauti ambao wana uhitaji.
Tamasha hili la leo litakuwa kila mwaka kwa ajili ya kundi la walemavu tu, na mwakani tutaboresha zaidi. Mwakani tunataka mlemavu mwenye nidhamu, mlemavu mwenye kujituma shule, nitatoa viti.
Hapo hapo mlemavu
Vitz gari na
Yes.
mwenye nidhamu umewezaje kumfahamu?
Naam.
Mlemavu mwenye nidhamu hapo hapo.
Wana vyama vyao ambao vyama vyao vile wakikutana, tukikaa nao kwenye mikutano, wenyewe ninachowapenda wanasema bwana, mtu fulani ana nidhamu sana, mtu fulani ana heshima sana. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na bodaboda. Mwakani tukifanya tamasha hili, mlemavu mwenye nidhamu, mwenye kupenda shule, nitampa mimi viti.
limeisha hiyo.
Sawa, tumeona kuna taasisi ya kupima moyo hapa.
Yes.
Wana ushiriki wao wanatumia vipi kwenye ushiriki huo?
Wao wameonelea nao ni nafasi, kwa sababu walemavu wengi tunaweza tukaamini kwamba mlemavu hana mahitaji ya kutaka kupima afya. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, JK imeamua kwenda kumpima moyo mlemavu, kuangalia anaweza kawa na ulemavu wa mkono, lakini na moyo nao likawa tatizo kwake. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Dr. Samia kwa sababu bila amri ya Samia madaktari wasingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Dr. Samia kwa kuamrisha kwamba Dr. Kisenge Peter, nenda pale kapime watoto wangu wenye kundi la ulemavu moyo, na umeona mwitikio ulivyokuwa mkubwa.
Kubwa sana.
Asante sana.